Tukio hili bwana limetokea maeneo ya Buza kwa Mangamanga. Kuna sehemu Buza TANESCO, kuna sehemu mbele kwa kunaitwa kwa Mangamanga. Na kiukweli mimi mwenyewe nimefika pale nimesikitika sana na nikawaza vitu vingi. Nikawaza jamani, kuna watu wengine sijui wakoje, na hasa wanawake, kina mama. Nimemwaza mama wa huyu mtoto. Huyu mtoto kiukweli nimemwona hali yake, mimi mwenyewe nimeona huruma. Nikashangaa huyu mama yeye imekuwaje, mtoto wake mwenyewe wa kumzaa au watoto wake tuseme wa kuwazaa anafanya hivi anavyowafanyia. Inavyosemekana kwa mujibu wa majirani na hasa kwa mujibu wa huyu mama ambaye yeye ni mpangaji mwenzie mama wa hawa watoto. Hawa watoto siku zote wanalala peke yao na udogo wao waliokuwa nao. Yaani mkubwa tumemkadiria ana miaka kama 6 7, ndo mtoto mkubwa, wako watatu. Kwa hiyo anayefuata ana miaka 5, ako kamwisho kadogodogo ambako ndo kanaumwa labda kama miaka 2 hivi. Maana inabidi tukisie tu kama miaka 2. Lakini mama yao amekuwa akiwaacha wenyewe hao watoto humo ndani. Yaani akirudi mama yao kama akija akiwapikia kama ni ugali, akiwaacha watoto wamekula, anaweza akapitiliza huko, anaondoka huko harudi. Anaweza karudi tena asubuhi, akaingia tena kidogo, anaondoka harudi. Hicho chakula walichokula watoto kama ni ugali huo mchana, basi ndio huo huo. Watoto hao hawali usiku, watoto hao hawali asubuhi mpaka atakaporudi tena yeye. Yaani watoto wanakula mlo mmoja, vinginevyo wafanye kusaidiwa na huyo mama ambaye ni mpangaji mwenzao humo ndani awape chakula. Lakini huyo mama anasema amechoka kwa sababu kila akimweleza mama yao kwamba watoto usiwafanyie hivyo, huyu mama anamjibu maneno ambayo sio mazuri, huyo mama anachukia. Sasa kama hivi mimi nimeitwa hii jana, nimekwenda hapo baada ya kuitwa, ni kwamba huyu mama amesema mimi watoto siwapi chakula, na huyo mtoto mdogo anaumwa, ana homa kwa sababu amepata zile tete kuanga. Kwa hiyo ni mtoto ana homa kali, alafu watoto yani hawako vizuri, yani hawako vizuri vile kama watoto wengine. Watoto wamechafuka. Kama huyo anayeumwa tete kuanga, yani alikuwa ameshajisaidia mwenyewe, maskini ya Mungu. Yani hizo ana homa, anatetemeka, na sijui hata kama amempeleka hospitali. Na siku aliotoka, kwa sababu mimi nimekwenda, huyo mama ametoka jana yake, mimi nimefika hapo kama kwenye saa moja moja hivi, kwenye saa moja moja kikiza tayari kilikuwa kimeshaanza, hajarudi. Yani ametoka tangu jana yake mchana alivyowapikia watoto huo ugali akaondoka, hajarudi mpaka mimi nimefika hapo kesho. Hiyo ni kesho yake saa 1 usiku niko hapo, mtoto ana homa na amemwacha mwanae, anajua kabisa kama mtoto anaumwa, lakini hajarudi. Sasa hebu niambie, ni mtu wa aina gani au ni mzazi wa vipi mtoto wake anaumwa kama hivyo tete kuanga? Na kama mnavyojua ugonjwa wa tete kuanga una homa sana, na huyo ni mtoto mdogo, zimemjaa mwili mzima, yani mpaka huruma. Lakini mama yupo huko ambako yupo yeye, anajua mwenyewe alipo, ameacha watoto wake. Lakini ukiachilia mbali hali ya huyo mtoto ambaye alikuwa na homa na hizo tete kuanga zimemjaa, lakini pia watoto walikuwa na njaa wote, kwa sababu huyo mama alisema mimi leo nawanyima chakula siwapi, kwa sababu mama yao mjeuri. Japo nilimwambia usifanye hivyo, sio sawa, kwa sababu watoto ni malaika tu, mwisho wa siku hawana makosa yoyote. Kama mama yao ni mjeuri, ni mjeuri mama yao, lakini sio swala la kunyima watoto chakula. Umeona? Achilia mbali hivyo kuachwa, mazingira wanayolala hao watoto pia sio mazuri. Kama unavyojua watoto wanajisaidia kitandani, umenielewa eh? Huyo mama hana hata nafasi ya kusafisha chumba ambacho analala watoto wake, hana hata muda. Tumsikilize mama huyo jinsi akiwa anaelezea mazingira ya hao watoto na huyo mtoto mdogo ambaye anaumwa tete kuanga zimemjaa hivyo, ana homa kali na mama yake amemwacha, na huwa anawaacha.
Waulizeni hawa watoto mama kaondoka lini na wamekula lini? Afuta na mimi nitayamalizia kuongea.
Eti mama kaondoka lini?
Jana.
Eh?
Jana.
Jana. Mlikula nini?
Mmekula lini?
Eh?
Jana amewapikia nini?
Jana katupikia ugali.
Eh. Saa ngapi?
Eh?
Ilikuwa muda gani?
Mchana.
Mchana.
Hajui muda saa 10 jana.
Ajui. Kwa hiyo tangu jana mama alipoondoka leo hajarudi. Hajarudi. Usiku mmelala na nani?
Tumelala peke yetu.
Na kila siku mnalala wenyewe mama akiwa yupo? Au siku nyingine mnalala na mama? Mama halali. Wewe una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
6.
6.
Aelewi ya miaka 9 mamake wanasemaga 9.
6. 9.
Eh.
Hawezi kuwa na miaka 9.
Mama yake anasema miaka 9.
Hapana.
Basi yeye mwenyewe hajui.
Mama mwenyewe hajielewi. Atajuaje kama mtoto ana miaka 9?
Sema Na wewe una miaka mingapi?
Hiyo hiyo.
7 pia hajafika huyo.
Labda kwenye 6 au 5.
Basi mama yake kama
Na wewe una miaka mingapi? 5. Wewe unaitwa nani? Kwa hiyo tangu jana mlivyokula mmekula? Mlivyokula jana afu mlikula tena? Hamjala? Itikia na mdomo.
Hatujala.
Hamjala.
Huyo ndugu yenu hapa, jirani yenu, sijui huyo mama watoto kwa
Huyo mpangaji mwenzangu mimi nimemkuta kwenye nyumba.
ni mpangaji mwenzio.
Ehe, jinsi wanavyonyanyasika watoto, mimi nimefika mpaka serikali za mitaa kwenda kutoa ushahidi.
Ehe. Mm. Mm.
Kuna mbaba naye hapa mzee Mgosi kafika kwa mjumbe.
Mm.
Ushahidi huo huo serikali za mitaa hajatusaidia chochote.
Mm.
Na huyu mama mimi ndio msaada wao.
Mm.
Nikiwakuta watoto wanateseka, kama ni mzazi unawasaidia vipi? Si unabidi wape chakula?
Mm.
Sasa mimi nikimweka chini nikimwambia kama mwanangu hanielewi. Nimemshauri maisha sasa hivi magumu, tafuta kazi. Kazi katafutiwa na mwanangu, nenda kafanye kazi. Hataki kazi, anaendekeza wanaume. Hapa kapanga chumba na mwanamume yuko Buza, akipita mtu anamuuliza unakaa huku? Eh, nakaa huku siku hizi nimepanga chumba. Kule miama, ndio ni miama. Huku akija kama anaenda sokoni kununua kitu kuja kuwapikia watoto. Dakika tulizokaa hapa nyingi, chakula kishaiva na kashaondoka. Mimi nishafika tena kwa wakubwa wengine kwenda kuelezea. Hapo kote wanajua, jamani huyu tunawasaidia vipi? Msaada hakuna. Unanielewa mpaka hapo? Siku hiyo nikamwambia, tukanichamba mwanzo mwisho kokote, serikali za mitaa wananijua kwa mangamanga kote wanajua kama mimi natupa watoto. Wewe kinachokuuma kitu gani? Nikamwambia kama ndio hivyo, mimi sitoi msaada wangu aina yoyote kuanzia leo. Hivi leo siku ya pili, siku hiyo ameokotwa na baba yao wengine, si baba yao gani? Kaja amewaleta wajukuu zako hao, hela hii, wapike wape chai, nikawapa chai wamekunywa, si ndio? Kutoka hapo tena ndio leo karudia tena, toka jana hajarudi. Mimi nikamwambia watoto siwapi kula, siwapi nini, msaada wote kama serikali za mitaa kama polisi twendeni, kwa sababu kauli zake sijaridhika nazo.
Kwa hiyo ni kila siku ndo anafanya
Ndio tabia yake, sio hapa ninavyokuambia ana miezi karibia mitatu. Watoto hawalali na mama hata kama ana homa.
Huyu ni tabia zake mama.
wanalala
Toka mwezi wa 4 mpaka sasa hivi watoto wanalala peke yao ndani. Sasa mimi nasikia uchungu. Mimi kama ni mzazi namweka chini yule mtoto mdogo, namuelezea wanangu sio hivi, lakini haelewi. Sasa hapo unamsaidia vipi? Leo tukafika tuchukue tupeleke polisi. Wakasema hapana, ngoja tukuite wewe, tizama msaada utawasaidia vipi hivyo viumbe? Na wana baba zao, sio kama baba wamezika. Huyu babake, huyu babake, huyu babake.
na huyu ana homa sasa, huyu
Na huyu baba yake yuko mtaani hapa hapa.
Na huyu babake yuko mtaani.
mdogo.
Kauli zake si nzuri.
Kauli zake mbovu. Hana kauli.
Kama ingekuwa anakuja anapoambiwa na mkubwa kwamba usifanye hivi.
Kwa hiyo watoto mlango wanafunga wenyewe au wanalala tu mlango wazi?
Wanafunga wenyewe, wanafunga nini? Mimi tena nikiona ameingia ndani naenda kusindika, japokuwa ananitukana ni dharau, lakini mimi sijali matusi yake na wasili watoto. Mimi siwezi nikahukumu hao watoto bado wadogo.
Mm. Huyu hapa ameanza tete kuanga lini hizi?
Tete kwanga na alimchukua huyo mama yupo, baba yupo.
Au wiki mbili na siku mtoto hata panado hanywi.
Eh?
Na sasa mtoto hata panado hamezi.
Anameza panado na mpanani na mtoto anaoma toka asubuhi. Hapo ulipo mshike kwanza umwili au unaona vikija mimi ndo nishamshika mjukuu wangu.
Apate panado wapi?
Mjukuu wako.
Mimi sioni kinyaa, naogeshaga lakini kauli yake siipendi. Naogesha na hata hivi ningemuogesha na panado ningempa, lakini kauli zake sizipendi.
Sasa usifanye hivyo kwa sababu yake.
Jeuri sana ule mtu.
Wewe kama unaweza kumsaidia mtoto msaidie.
Wewe simsaidii, baba anaye, mama anaye, na angekuwa na kauli nzuri ningemsaidia. Nishamwambia babake anakunywa bia. Mama nimemwambia kazi hii hapa fanya ulewa nao. Nitakusaidia mchana, usiku utakuja kulala nao. Bado anaacha siku zote bado namsaidia. Nakumbatia ubovu wakati mimi mwenyewe wajukuu zangu wapo. Sina wajukuu. Awe. Sababu angekuwa kauli yake nzuri ningemsaidia.
Lakini mjeuri.
Angeenda kufanya kazi, anarudi anaangalia watoto wake, tungeenda sawa. Lakini sasa jeuri. Wewe vibarua vya mantilie kibao shilingi 200 unakosa kushindani. Alikuwa kwa ukweli pale. Watoto walikuwa wanakula, alikuwa hawana hali kama hii. Mama watu wanamsaidia, atashindwa kufuatilia watoto wake wale. Kaita nyodo kaacha kafuata wanaume. Basi wanaume ndio faida yake hiyo hapo. Mimi sisaidii kitu.
Wasichana wenzie wote wanafanya kazi mtaani, wote wanachama.
Mimi sisaidii kitu na uchungu nao sana watoto sio wa kwangu. Kazaa yeye, mimi mwanamke nazaa kama yeye, na uchungu nao sana watoto. Na ndio maana nikafika serikali za mitaa kwa mjumbe, nimefika.
Mtoto jana mpaka huyu mtoto nilimkuta hapo amejisaidia.
Unasema ulimkuta mtoto amejisaidia.
Shtua huko mnyama hana shati wala suruali.
Mm.
Katoka kasimama hapo kwenye hiyo kona hapo.
Mm.
Nikamuuliza mama yuko wapi? Anasema mama sijui alipoenda. Ni jeuri kwa sababu bi mkubwa ana moyo sana kuwasaidia watoto. Lakini anakuja sasa anamtukana huyu mwanamke. Anamwambia hizo ndege zako nilikutuma uwapikie chakula watoto wangu wale. Anamjibu huyu mama.
Kwanza leo nimekwambia humu ndani watoto wasipewe chakula na kule kwa bibi yenu msiende kule kwa yule mama Zai.
Mama Zai ndo nani bibi?
Ndio mimi ndo mama Zai. Kwa hiyo mimi hawa nawasaidia kawapiga marufuku mpaka huko ninakowapa nini msaada. Mpaka humo ndani kawakataza wasile ya watoto. Lakini mimi kwa moyo wangu napika na wapa watoto.
Kataza wasile na yeye mwenyewe msaada hana, wanakula
Na mwenyewe hana msaada.
Ni msichana mdogo au?
Na yeye baba yake huyu mtoto yuko mtaani hapa hapa.
Yaani yule mtoto ni mdogo sana, ila sijui ana maisha gani. Na yale maisha kayataka yeye, kwa sababu company, mtu kama anakuelekeza company, jaribu kufuata company.
Tunamzaa wenyewe.
Kuna mtu anaishi na watoto akalelewa, watoto wote wanalelewa na baba zao. Lakini kama ukisikiza wazee wanavyokushauri, si unalea watoto vizuri tu.
Mm.
Lakini huyu hataki ushauri wa aina yote, anajifanya yeye anajua.
Yaani unapomuona huyu mtoto anaoma huyu. Yaani kichwa cha moto sana kichwa cha moto.
Sasa hivi anajiita nini? Anajiita yeye nani? Zuchu. Zuchu, kwa sababu na jina lake lingine.
Asiaibishe majina ya watu. Zuchu atakuwa yule babu.
Asiharibishe.
Nani anajiita?
Jina lingine nini? Nini wanaita ile nini sijui?
Zuchu atafanya mambo ya ajabu kama
Nini bwana ile nini? Nini bwana? Kuna jina lake moja hivi. Mimi wananiona superstar ndio maana ananionea donge. Superstar ndugu yangu hana uwezo wowote. Mimi nikamwambia wewe superstar una superstar gani? Watoto wako wanakushinda. Hata tembele la 200 itakushinda utakao kusaidiwa. Tena superstar. Superstar yote usiojielewa, kuna superstar usiojielewa. Eh? Kwa hiyo ndio hivyo mdada, kauli yake ndio hizo.
Baadaye nikaomba nitafutiwe kiongozi wa mtaa ule, ambao bahati nzuri tulifanikiwa kumpata mjumbe wa serikali ya mtaa ambao alifika pale na tukazungumza naye.
Majina yangu ni Bakari Muhamedi, ni kiongozi wa ulinzi na usalama ndani ya mtaa.
Ndio.
Nafikiri nilipata jambo hili kupitia kwa jirani ambaye anaitwa Mzee Mgosi wa hiyo nyumba, na baada ya kufika hapa nilipotia, nikaja nikawaona hawa watoto.
Ndio.
Kwa tulikubaliana saa hizi jioni kuwachukua ili kwenda kwenye ngazi zinazofuata kupata ufumbuzi zaidi juu ya swala hili.
Sawa sawa. Na mwenyekiti taarifa ameipata?
Mwenyekiti tayari nimempigia simu kwa alikuwa anasubiri kuwachukua kuwafikisha kwake ili kuangalia tunafika vipi kwenye ngazi zinazofuata.
Sawa sawa. Mama yake mmejaribu kuwasiliana naye labda?
Hapana, hata mawasiliano na mama yake yanashindikana kwa kweli.
Lakini kwenye ofisi ya serikali ya mtaa kuna kuwaga na afisa ustawi wa jamii kata.
Ile sasa kwenye ofisi za kata.
Ni ofisi ya kata inakuwa.
Kwenye ofisi ya mtaa kwa sasa hivi bado haijafika.
Ile haijafika. Kata hapa iko wapi?
Kata hapa iko hapo Kitunda na saizi haiwezi ikawa wazi kwa sababu inafungwa saa 10 jioni.
Aha. Mimi nitatoa pesa yake ya matibabu akatibiwe. Lakini baada ya hapo sasa, yani watoto hata leo yani wasilale hapa nyumbani. Yani kama watapata mtu, mimi nitatoa hata hela ya chakula kwa usiku huu wale, huyu aende akatibiwe. Lakini kama sijui atalala kwa mwenyekiti au alale kwa mjumbe ili kesho apeleke ustawi wa jamii, ustawi ijue na washughulikiaje. Sababu hii sio sawa, sio hali nzuri. Au unasemaje?
Sawa sawa. Mimi nafikiri sasa baada ya sisi, kwa sababu tumelipokea hili jambo mida ya jioni kwenye saa 11 kuelekea saa 12, na saizi nimetoka ndo nimekuta umati wa watu. Kwa hiyo tunachokifanya tutawachukua hawa kwa huo ushirikiano unaosema kuangalia kunatumika alternative gani ili kulisolve hili jambo.
Gani?
Kwa hiyo hapo sasa sisi kama serikali, kwa sababu kuna kamati ya mtaa, tutajadili kuangalia hawa watoto watahifadhiwa katika mazingira gani, ili ikiwezekana kesho asubuhi sasa tuamkie ngazi ya kata, na kata pale tutapewa hatua nyingine inayofuata.
Sawa sawa.
Homa sio singizia hapa anaoma.
Yaani inabidi tumpeleke hospitali apate dawa pa siku mbili tu vimekauka.
Aende hospitali kabla. Akaogeshwe kwanza. Atafutiwe kanga.
Aogeshwe au bibi utatusaidia umuogeshe?
Ata hapo sasa mimi sifanye msaada huu. Hapo ulipopitia inatosha.
Mbona wewe bibi, wewe wajukuu zako unawafanyia hivyo? Wewe siku zote umewalea. Waogeshe watoto hawa. Mimi nikupe hela hapo wapikie haraka haraka hospitali, lakini lazima aoge ndio tuende naye hospitali.
Tutakapofika pale kwa mwenyekiti.
Ateni atabidi apawe ya moto.
Maji.
Maji ya moto kama
Lakini sio ya moto sana kwa sababu ya vidonda.
Pasha maji kidogo papa papa muogeshe. Wachukue na wewe.
Na baada ya kuzungumza na mjumbe, tukakubaliana kwamba mtoto lazima apelekwe hospitali kutokana na hali aliyokuwa nayo. Ilikuwa sio rahisi mtoto kulala nyumbani vile na homa kama ile na tetekuwanga zilivyokuwa zimemjaa. Kwa hiyo tukamwomba mama yule, japo mara kwanza alikuwa anasema sifanyi biashara na nini, lakini baadaye tukamwomba hapo akatusaidia. Ikabidi watoto wachukuliwe wakaogeshwe kwa kushirikiana ushirikiano wa huyo mama huyo ambaye mpangaji mwenzao humo ndani ambaye anaishi nyumba moja, pamoja na mama mwingine wa nyumba jirani ambaye ndo alichemsha maji ya moto akaleta maji pale, watoto wote wakaogeshwa, kwa sababu hao watoto hawaogi, mama yao hana nafasi ya kuwaogesha, wala si watoto wa kuwaangalia. Mtoto kama hivyo ana homa, si inabidi awe na mama yake jamani. Usiku unamwacha mtoto wako ana homa, alafu unamwacha mtoto analala peke yake. Usiku mtoto akizidiwa, hakuna hata mtu akumpa panado, hakuna hata mtu akumkumbatia kidogo mtoto kumpa joto. Na kibaridi hiki mama hayupo, naona si kaenda kumpa joto mkubwa mwenzie, hata sielewi. Kwa hiyo hawa kina mama wakaanza kuogesha watoto wote pamoja na ako kagonjwa. Ikabidi kuna mama akajitolea nguo za mwanae, akasema yule mtoto avalishwe, maana humo ndani mwao asilimia kubwa ya nguo nyingi ni chafu. Kwa hiyo mama akatoa nguo akasema hiyo hapo nguo jamani, mtoto avalishwe. Yaani watoto wanaogeshwa na majirani, watoto hawaogi, yani vitoto vimeogeshwa hapo kama hicho chenye kuumwa homa, yani kilitetemeka baada ya kuoga, nafikiri baridi na homa alokuwa nayo, alitetemeka kweli.
Mimi nilikuwa na mawazo vipi, ingawa mheshimiwa hapa kafika hakuna tabu, ila sasa kwa sababu huyu mama ndio Kama sosi yani ndio kila kitu, si ndio?
Ulikuwa na mawazo gani?
Msingejua bila huyu. Hawa watoto waba leo huyu mama mshirikiane nao, mchukua hawa watoto muende nao huku, alafu mama ndo anini, baadaye mkisharekebisha nyinyi ndio watatoka mikononi kwa huyu, kwa sababu mama naye si ndo anayeweza kuwalea.
Tutaenda naye.
Huyu mama ndo mnanilili yeye aweze hata kupata msaada kama vile kumpeleka nini hospitali, sababu
Tutaenda naye. Jamani, hamna nguo za huyu mtoto wa kumtosha tukamwogesha tumvalishe tumpeleke hospitali.
Atasaidiwa maji sikienda kuinjika. Kate kanga tumveshe hata kanga, kaiteni kanga.
Chukueni maji. Bado hao wameleta.
Bado hazijapatikana.
Ngoja aende akamchukulie t-shirt hii ni mpya tumechukua tu sasa hivi.
Asante dada. Be.
Mama anafuata wanaume.
Ki t-shirt je?
T-shirt ndo kaenda kuchukua mdogo wangu.
Dada hongera. Hebu hivyo ndio inavyotakiwa. Hayo ndio maisha. Sabuni jamani, naomba sabuni. Naomba sabuni. Una sabuni?
Mtoto hatari huyu. Ipo tayari.
Mungu akuwekeke.
Macho bibi hapa. Jamani, mtoto anatetemeka.
Anatetemeka baridi, ana homa huyu.
Baridi.
Hiyo ungekuta kama mkwizi.
Kwanza leo umemwopoa vizuri sana huyu mtoto. Hii hali aliyokuwa nayo mpaka kesho asubuhi ungekuwa unafanyaje? Sasa afadhali alikuwa na wacha wazima.
Amekaa lakini hawezi muda mrefu sababu ana homa.
Shoga yangu, ukaze mwili huu, uoge maji. Na siku ngapi unanongwa hapa?
Huyu atakuwa nauma.
Anaumwa, ana homa.
Anaumwa. Kwa sababu haya madonda.
Ndio maana anatetemeka. Ngoja avaishwe sweta hilo.
Kwani tunaenda Kitunda?
Au huyu mmoja ambaye anaumwa si ndio tuanze kuondoka naye au?
Anatetemeka hatari. Hospitali.
Hospitali hapa sio mbali.
Hospitali sio mbali, tutachukua usafiri.
Lakini baada ya kuogeshwa akavalishwa nguo na yule mama akambeba mgongoni kidogo kwa ajili ya mtoto kupata joto, na safari ya hospitali ikaanza. Na wale wengine pia waliogeshwa, wengine wadogo wawili. Kwa hiyo ikabidi mtoto achukuliwe kwanza apelekwe hospitali, ikabidi na hawa watoto wengine waweze kupewa chakula. Tukawachia hela hapo, tukamwomba mdada wanunulie watoto chakula awape, wakati huo mwingine anakwenda hospitali. Na mambo ndo yalikuwa kama hivi.
Piga kelele kwa bibi mlezi.
Wewe.
Ana baya. Mama zai kama
Asante dada, Mungu akubariki.
Wenye mioyo ndo kama hao.
Inatosha.
Mimi watoto sipendi anyanyasike. Sio.
Mjumbe
Na bahati nzuri baada ya kwenda hospitali tukakutana na daktari, ambapo alimuona mtoto akamwandikia sindano, akamwandikia na dawa nyingine za kunywa. Mtoto akatibiwa vizuri tu.
Tumekuja hospitali pamoja na bibi wa mtoto. Bahati nzuri tumekuta daktari, mtoto kapata matibabu, daktari kamtibia vizuri tu. Hapa kashapata sindano yake safi ya PPF kwa ajili ya kukausha hii tetekuwanga na dawa nyingine daktari kamwandikia, kwa hiyo tunaenda kumnunulia. Na baada ya hapo tunakabidhi serikali. Tuko na mjumbe wa serikali yuko pale, tunamkabidhi huyu mtoto. Lakini bahati nzuri mama huyu kasema atalala nao watoto. Asubuhi na mapema wanapelekwa ngazi ya kata, ambako pale kuna polisi kata, kuna ustawi wa jamii kata, sijui kuna nini kata, kwenye baraza la kata. Wakifika sasa wataamua ustawi, sasa itakuwa maafisa ustawi wanajua wanadili vipi na watoto kama hawa ambao mama zao wanawaacha. Kama hivi mtoto anaumwa, ana homa kali, lakini mama anakuwa hayupo, wenyewe wanajua wanafanyaje. Tunamshukuru bibi mama huyu kasema watoto, japo alikuwa amenuna amekasirika kwa sababu mama yao huwa anawachamba, lakini kasema mimi nitakaa naye mtoto, atalala nao usiku vizuri, ila mwangalie huyu mwenye homa akichemka ampe kipanado na nini na nini, wakati matibabu mengine yanaendelea.
Lakini kiukweli huyu msichana mwenye hao watu, kwanza watoto wenyewe kila mtoto na baba yake moja, wote watatu kila mtoto na baba yake. Lakini ni msichana ambaye anaonekana hana muda kabisa, yani hana nafasi ya kukaa kuangalia wale watoto hana. Sijui kama anaeleweka, kwa sababu kwenye hicho chumba anachokaa humo ndani kuna choo. Hicho choo unavyokiona kina jiko la mkaa. Sasa sijui anapikiaga humo chooni, na usione hivyo kunatoka harufu ambayo kiukweli hata nimeshangaa watoto wanawezaje kulala. Labda pengine yeye mwenyewe ndo maana halali, kwa sababu yani harufu inayotoka humo ndani sio nzuri, kwa sababu watoto yani sijui nisemeje jamani.
Watu wengine sijui vipi, sijui wanakuwa wanaugua, lakini mtu huwezi kujua kama huyu pengine anaugua ugonjwa wa wazimu au sijui niseme vipi. Kwa sababu sasa msichana wa aina gani ambaye anashindwa hata kuwekea mazingira ya watoto mazingira mazuri? Jiko liko chooni, kuna harufu nzito ambayo watoto haiwafai. Yani jamani. Kwa hiyo ndio hivyo, kikubwa tu ni kwamba mtoto alipata matibabu na mama huyo alimchukua mtoto akambeba maskini, ampempe kijoto, maana unajua mtoto akiumwa inabidi abebwe akumbatiwe na mama yake ili aweze kujisikia sikia vizuri. Kwa hiyo bibi imebidi ndio amchukue mtoto kama hivyo, umeona amembeba mgongoni na amelala nao. Asubuhi sasa kulipopambazuka, mjumbe wa serikali ya mtaa alienda kweli kata. Walipokwenda kata, afisa ustawi wa jamii akafika pale nyumbani, akaona mazingira, akawaona na watoto, lakini kwa vile walikuwa washatibiwa, kwa hiyo baada ya hapo akasema sasa wanamtafuta mama. Kwa hiyo bibi huyu ambaye yuko na watoto, huyo mama aliombwa kwamba aendelee kukaa na hao watoto mpaka hivi leo ninavyozungumza na nyinyi, hao watoto walikuwa wako chini ya huyu mama na mama mzazi wa watoto hajarudi. Kwa hiyo maafisa ustawi wa jamii walisema wanamtafuta kwanza mama mzazi wa hao watoto, wakae naye chini wajue kwani ana matatizo gani au anatakaje au sijui viweje, ili kama hawezi kabisa kuangalia hao watoto wachukuliwe na serikali wenyewe wajue watoto watawafanyaje, kwa sababu mazingira ya watoto sio mazuri. Huwezi kuacha watoto wadogo, mkubwa na miaka sijui 7, wengine wote wadogo wadogo wawili, unawaacha peke yao ndani, wanalala peke yao. Mtoto ana homa, mama hujui, mtoto mzima mama hujui, alafu mtoto mdogo kama ana miaka sijui 2 huyu anaachwa anatelekezwa kama hivyo, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo ndio wako chini ya huyo mama. Wakati huo huo, afisa ustawi wa jamii wa kata akiwa anapambana ili aweze kumpata mama afikishwe sehemu inayohusika ili watoto wajue wanasaidikika vipi, wanasaidiwa vipi. Sasa kwa lolote litakalokuwa litakaloendelea, kama mama atapatikana au ustawi wa jamii wataamua vipi, nitakuja kuwaambia humu humu. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.